Kama kawaida, na hii leo wakimtambulisha beki chipkizi wa pembeni kutoka KMC ya jijini Dar es Salaam, namzungumzia Israel Mwenda, na tunaenda kuungana na mkuu wa habari, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga. Anasemaje kuhusiana na usajili huu na kama ndio wamemaliza ama bado wanaendelea? Kamwaga.
Naam, tumemtambulisha leo Israel Mwenda, na ni jambo zuri kwamba ni kijana wa Kitanzania ambaye ana potential ya kuwa mchezaji mkubwa sana huko mbele ya safari. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ile falsafa yetu ya kusajili vijana na watu ambao wana njia ya mafanikio tunaendelea kuitekeleza.
Mwenda amemwaga wino wa kuitumikia Simba kwa muda gani?
Ni muda wa miaka 3 ndio muda wa vijana tunawasajili. Kwa hiyo miaka 3 tutakuwa naye, na kama atakuwa mzuri zaidi atakuwa miaka mingi zaidi ya hiyo.
Na hivi tunavyozungumza tayari Mwenda yuko na wenzake huko nchini Morocco.
Yes, Mwenda tayari yuko na wenzake Morocco.
Na baada ya Mwenda ni nani sasa mwingine mzawa ambaye anaingia? Maana nikiangalia katika listi yenu ya wachezaji wa kimataifa ni kama mmekamilisha tayari.
Mimi huwa ninaambiwa kwamba mchezaji wakishakuwa wamemalizana naye wanatangaza. Nafahamu window ambayo imekuwa sasa hivi ni ile ya usajili wa kimataifa, lakini window ya usajili wa ndani na kwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwa maana ya kusajili bado fursa ipo kwa sababu dirisha linaruhusu, lakini mimi sijui kama kuna mwingine anakuja au mwingine aje, kwa sababu wanaofanya usajili ni watu wengine, na wao wakimaliza shughuli yao ndio wanatuambia sisi wengine tutangaze. Kwa hiyo hapa siwezi kusema kwamba tumemaliza au hatujamaliza, kwa sababu hilo neno sijapewa na mabosi zangu.
Kwa hiyo hauna makabrasha yoyote ya sura mpya ambayo inakuja Msimbazi?
Hapana, mpaka sasa hapana, sina sura nyingine, lakini sisemi kwamba ndio mwisho, kwa sababu sijui kinachoendelea nyuma ya pazia.
Naam, na tumeona pia leo mmewashukuru Clatous Chota Chama pamoja na Miquissone na mkitangaza rasmi kwamba mmeachana nayo, lakini kilichoacha maswali mengi kwa wadau na mashabiki ni kuonekana wachezaji hawa ni kama vile pesa ambayo imetumika kununuliwa imeendelea kufanywa siri.
Kwanza suala la kutotangaza gharama ya mchezaji sio jambo la kawaida, la ajabu, ni jambo la kawaida kabisa. Naweza hapa nikakutajia mifano ya wachezaji wa kutosha ambao wamewahi kuhamishwa bila kutaja gharama, kwa sababu swala la gharama lina sababu zake. Kuna wakati hakuna shida kutaja gharama ya mchezaji, lakini kuna wakati unaangalia. Mimi nitakupa mifano miwili kwa nini kutaja gharama pia sio vizuri sana hata kwa timu husika na kwa mchezaji. Wakati mwingine ukisema tumemchukua huyu mchezaji kwa gharama kubwa sana, washabiki wanategemea makubwa kwa mchezaji, na wakati mwingine makosa yake madogo anayoyafanya, na hii mitandao ya kijamii ya siku hizi, Yusuf, utakuta akikosea kupiga wala kucontrol tu mpira kwa kifua, watu wameshaanza huyu ndio milioni kadhaa, huyu ndio milioni kadhaa. Kwa hiyo mchezaji anapata pressure ambayo hana sababu. Kwa hiyo hapewi hata muda wa kuzoea timu yake mpya na mazingira na kila kitu. Kwa hiyo ile ada ya uhamisho kwa wachezaji wengine inakuwa nzito sana. Kwa hiyo kama timu zina akili au zinaona kwamba huyu mchezaji anahitaji kulindwa, wala utaji hiyo gharama. Lakini wakati mwingine inategemea na aina ya biashara. Inaweza kuwa biashara kwa Simba nzuri, kwa timu nyingine wanaona labda Simba waliobana sana kiasi kwamba ukitaja hiyo gharama watu wataanza kuulizana mbona umemsajili kwa bei hiyo wakati umemsajili fulani kwa bei kadhaa. Kwa hiyo mambo kama yanafanyika, inategemea tu na wakati huo kama kuna ulazima au hakuna ulazima. Na tukitazama mazingira hivi, si mazingira ya uhamisho, na kwa mashauriano na timu zingine tukaona haina afya kutaja, lakini ni jambo la kawaida kutokutaja gharama za mchezaji aliondoka.
Naam. Na ni rasmi sasa, hizi zitakuwa ni sera mpya za mabingwa wa kandanda nchini Tanzania Simba.
Sera ya kufanyaje?
Sera ya kutokuweka hadharani thamani ya pesa ambayo imetolewa kwa ajili ya mchezaji.
Hapana, tulivyomuuza Emmanuel Okwi mlitajiwa gharama. Tulivyomuuza Mbwana Samatta tulitajiwa gharama. Kwa hiyo huu wala sio utamaduni wa Simba wa kutotaja gharama, lakini jambo la msingi ni kwamba kuna mazingira, baada ya kushauriana na wale ambao mnawauzia wachezaji, mnaweza mkakubaliana kwamba tusitangaze hiyo gharama, na mnaweza mkakubaliana pia mtangaze. Kwa hiyo kinachoamua ni muktadha, yani context ya hiyo transfer iliyofanyika. Kama muktadha unaruhusu gharama kutajwa, gharama zitatajwa, na kama muktadha hauruhusu gharama kutajwa, basi gharama haitatajwa. Na hili sio jambo ambalo limepigwa marufuku na FIFA au CAF. Inaruhusiwa vilabu kutotaja gharama. Cha msingi hizo klabu mbili pamoja na mchezaji mmekubaliana hayo ambayo mmekubaliana.
Naam, ni Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania Simba.
Na akizungumzia usajili ambao umefanyika kwanza hii leo na akisema hizi si sera za klabu ya Simba kutokusema wamepata kiasi gani kwa mauzo ya mchezaji. Kama muda utafika basi itasemwa, lisubiriwe. Lakini kwa Israel Mwenda kwenda Simba, Hans, unasemaje?
Ni signing nzuri kwa upande wao. Kocha Gomez anatakiwa kuwa na option. Tayari Duchu ameondoka, ina maana unapata mshindani wa Kapombe, si ndio? Ni backup ya Kapombe.
Yep.
Kapombe kuna wakati amekuwa na consistency, yani day by day atakupa kile kitu ambacho unahitaji, lakini kuna wakati anachoka, kuna wakati inabidi acheze mchezo wa kimataifa, arudi nyumbani pia acheze ligi, so anahitaji kuwa na backup. Lakini pasipokuwa na backup pia mshindani wake ikitokea labda kiwango chake kimeshuka, ni nani ambaye anasimama pale?
Ndio.
Israel Patrick Mwenda pamoja na umri wake miaka 21 ni moja kati ya vijana ambao tunasema ni hottest property, ni bidhaa ya moto sasa hivi kwenye soka letu hapa nchini.
Yes. Naam.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kukupa kitu kwenye overlapping, kwenye kushambulia, kitu ambacho pia Kapombe anakupa. Ni kijana ambaye anathubutu uwanjani. Kama unakumbuka mechi ya timu ya taifa anafunga free kick, anasema Hussein Shabalala alimwambia nenda kapige, una uwezo wa kufunga. Yeye mwenyewe akaenda kufanya hivyo na akafunga goli. So ni mtu ambaye psychologically anajiamini kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa hapo baadaye. Ni kitu kizuri kwa upande wao.
Miaka 21 anatua Simba, na ukienda katika modern football hawa ni watu muhimu sana, si ndio?
Yeah. Nachokiona kwa Patrick Israel Mwenda ni fullback ambaye labda kuna baadhi ya vitu anaweza kuofa tofauti na anavyokuofa Kapombe. Modern football saa nyingine unahitaji kuwa na fullback ambaye ana zaidi ya sifa mbili ukiachana na sifa ya kuzuia. Sifa ya kwanza, watu wengi wamezoea kuona mafullback wakiwa na overlap. Lakini saa nyingine unaweza kumtumia fullback akawa unamtumia kama invited fullback, kitu ambacho Simba alikuwa hawana huyo mchezaji. Israel ana uwezo mzuri sana wa kupiga pasi. Kwa msimu uliopita kuna kipindi Simba alikuwa analazimika kumtumia Rally Bwalya kama kwenye ile eneo la double pivot, kitu ambacho sio mzuri akiwa lile eneo. Ukija kwenye swala la Simba akiwa na mpira anaweza kuofa kitu kizuri sana kutokana kwamba ana uwezo wa kupiga pasi nzuri. Lakini ikija swala la Simba hawana mpira, sasa ije swala la kuzuia, Rally sio mzuri kwenye hilo eneo. Lakini kama una mtu ambaye una fullback ambaye anaweza kupiga pasi vizuri, unaweza ukamtumia kama invited fullback, kwa maana kwamba Simba ikiwa anaanzisha build up, Israel anaweza akatoka kwenye eneo lake akaja kwenye eneo la kiungo, alafu Tadeo akatoka akarudi nyuma kidogo kuungana na masenta back either wawili wa Simba, wakatengeneza back three na ukapata kiungo ambaye anaweza kupiga pasi vizuri.
Yep.
Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo unaweza kumtumia Israel Mwenda. Lakini ukikumbuka kwa msimu uliopita Simba njia ambazo walikuwa mara nyingi wanazipatia magoli, kwanza ni kutumia mipira mirefu ambayo inatoka kwa Wawa, then labda ikitokea ule mpira second ball amewin mchezaji wa Simba, kuna namna ambavyo walikuwa wanaweza kuitumia hiyo mipira kupata magoli. Lakini njia nyingine ni kutumia mipira ya set pieces. Wapigaji wa set pieces kwa msimu uliopita wa Simba alikuwa ni Chama pamoja na Miquissone, wote wawili tayari wameondoka. Kwa hiyo wanahitaji mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kuitumia hiyo mipira. Israel Mwenda anaweza kuitumia hiyo mipira. Kwa hiyo anawezekana amepata mchezaji mwingine ambaye anaweza akatengeneza magoli kutokana na hiyo mipira ya set pieces.
Umri mdogo.